Pale tulipoishia. Baada yule jamaa pale kuondoka, mimi nikiwa nimelala pale kitandani nikiwa na ile night dress yangu nyekundu ambayo aliniletea zawadi. Baada ya kudisapia nikafunga milango nikarudi zangu chumbani wa Tanzania, nikapanda kitanda kuendelea na usingizi wangu, lakini sikuweza tena kulala. Watanzania nikawa kwenye penzi zito, nikawa niko kwenye romantic, nikisikia yule bwana alipuliza perfume kwenye kile kitanda changu. Perfume ile nilikuja nikaibaini baadaye, si kwa pale pale. Jamani wa Tanzania, ile perfume ilikuja ikanilewesha mule ndani, nikawa ninahangaika, nachukua mito na ichumu nailaza pale, naiweka ile harufu yake, nakwambia jamani, hapo na busu mito wa Tanzania. Bwana kashatoka, mimi na busu mito. Nikaona mito haitoshi, ile harufu ya perfume, nikakushanya yale mashuka yote pa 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 pa, nikaanza kuyashumu. Niko peke yangu chumbani wa Tanzania, nikiwa niko romantic na mashuka yangu, baada yule bwana kuiacha ile harufu pale ya ile perfume yake ya Marugadem. Asubuhi paka kucha, mtoto wa kike, nikaenda zangu nikakoga, nikajiandaa kwenda kazini. Nikatoka ndani mwangu kwenda zangu kazini. Kufika zangu kazini wa Tanzania, kila mteja anoingia, how are you? Nataja jina la yule mwanamume. No, I'm not the one. I'm your customer. I'm so sorry, I'm so sorry. I was thinking it's Lighton. Can I help you, Lighton? No, who? Me? I'm not Lighton. I'm your customer. How you know my name? I don't have that name. Excuse me? Excuse who? You? Yes, excuse me. Wa Tanzania. Kila anaingia pale kazini kwa siku ile akanaitwa Lighton. Ndugu yangu, kila nikipanga bidhaa mimi kichwa changu kinamwaza Lighton. Wa Tanzania. Break ikafika. Chochote napiga simu haipatikani. Bwana yule mpaka kupigie yeye, sio wewe umpigie. Kwanza hilo lilikuwa jingine moja. Natoka kazini yule bwana akapiga simu sasa. Vipi mrembo? Kaambia mrembo niko nyanga nyunga, nimekumisi na kufa. Nikaanza kulia kwenye simu. Nakupenda mie. Yule bwana akaniambia, na nyamaza, nyamaza. Me too, me too my baby. Why you crying? Why you crying? Kala na muono kwaliko alikuwa akicheka. Mie tena pale nalia. You know. I love you. I love you. Mtu mzima mchimvi. Uzinifu? Uzinifu Mungu asiturudishe tena. Mungu asijakanirudisha tena ndugu yangu. Tena kama nitakosa mume ndo nife tu wa Tanzania, lakini ama mie nimekoma wa Tanzania. Bwana akanambia, where you are? I'm outside my job. Hey, take a bus. Did you take your bus yet? Not yet. Kizungu. Watanzania nikaenda nikachukua basi, nimo kwenye basi ndugu yangu na kihenga chifu changu nalia, nalilia mlilia bwana nakumiss. Nakupenda. Bwana nyamaza basi, nitakuja, nitakuja. Haya, ukifika nyumbani nipigie simu. Kata kwanza simu, hayo unalia sana. Penzi yetu nalilia penzi, nakililia kibabu cha watu. Hey. Ndugu yangu, kufika zangu kwangu, nikaoga pale, nikamaliza, nikaangalia kwanza mavuzi yamo. Nikaona mavuzi, yani mavuzi sina, lakini kanajinyoa kila wakati najinyoa, yani sijiamini vizuri. Nilivyoona kila kitu hakiko vizuri, nikajiandaa pale, nikaitafuta kile kineti dress changu sasa. Hey, jare. Nikaenda nikakipachua kineti dress nikakivaa tena. Kumbukeni kwamba jana nilipelekewa moto. Siku ya pili nikakivaa tena. Kukivaa tu. Nikaanza Watanzania kucheza nyimbo za Celine Dion. I believe I can fly.
I believe it's been my wings. Nakwambia niko chumbani peke yangu. Aka nikasema shida hizi zote za nini? Bibi yangu tena pale siwazi tena chochote duniani, namwaza yule mwanamume tu. Nikampigia simu. Hey, saa 4 tayari bwana akapokea. Uko wapi? Mbona simu upokee? Nilikuwa mmelala. Uko umelala eh, vipi? Wewe unafanya nini hapo? Kaambia mimi nataka uje. Kilio. Sijui kile kilio kilikuwa kinatoka wapi. Ha. Bwana akanambia usilie, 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 I'm coming, I'm coming right now. Right now I'm coming. You miss me, huh? Yes! Yes, of course. Of course. Na kizungu changu tena jamani. Lile bwana kufika saa 6 kamili. Mida yake saa 6 kamili. Iweke hiyo kichwani. Mida yake saa 6 kamili ndio anapiga show zake. Saa 6 kamili bwana yumo ndani. Saa 5:30 yuko pale. Ile inge chooni kwanza akapake yale madawa yake. Anakuwa anakuja na rasket. Anaiweka rasket, anajifanya kunituma mimi ili mimi nimpe ile movement afanye mambo yake. Anaingia chooni, anajipaka sasa. Hivyo vitu vyote nimekuja kuviona baadaye wa Tanzania, baadaye. Si kwa pale. Kenda kajipaka tena. Sasa kujipaka tena yule bwana sasa siku ile alikuja kikazi sasa. Sikilizeni hapo. Nyinyi wanawake mnaokwenda kufanya mapenzi mkablidi kwenye vitanda, nisikilizeni ninachokiongea hapa. Akarudi pale yule bwana akapeleka propeller shaft. Kaba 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 madudes. Pu, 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 pu. Makasablanka kapelekewa moto wa kiumeni. Wa Tanzania nikablidi kwa sababu nilikuja nikanyanyuliwa staili moja ile inaitwa staili ya kukomba, ile kukomba mboga. Wa kiuno kikanyanyuliwa hivi. Alafu ushakuweka pumzi baskeli wewe ukapiga ile wa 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 unajaza upepo. Kwa siku ile nilipelekwa moto kama vile bomba kuchomolewa pakatoka damu. Bwana akakushanya yale mashuka. Yaani hapa tunaongea reality. Kwa hiyo nyinyi kama mtaleta mambo yenu, tulieni hapa, mko Netflix. Sina relationship, sina mahusiano na mtu, na msinihusishe na mambo hayo. Kwa hiyo niko free kusema kile ninachojisikia. Sijawahi kuja hapa nikakwambieni nioweni, nafanya like a joke. I don't care. You understand me hapo kidogo kizungu kwa sababu mnara nilikwambia nini mnara wangu na kwa muda wote na search signal. Kuchomoa nimekolewa mapenzi, nikawa nakubali, nikakushanya yale mashuka ambayo mito akayani zile foronya aliacha, alichukua lile shuka ambalo liliroa ile damu. Sikuwa na siku zangu. Akabeba ile damu akaweka, akaniambia na hiyo chupi ilete hapa. Akaweka kwenye rasketi yake, akaondoka nao yule bwana. Saa 8, kawaida yake saa 7, saa 8 duki kachomoka. Baada ya kuchomoka yule bwana, mimi nikaenda zangu nikajiandaa andaa pale, nikarudi nikalala. Kulala sasa kufika saa 9:30 nikahisi mwili una baridi sasa, baridi kali. Sasa ile baridi kali nikahisi kama mtu anatembea ndani ya nyumba yangu. He? Nikasema nani anatembea? Nasikia nyayo sasa je, chwa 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 chwa. Nikasema really, hizi si nyayo hizi, mtu anatembea na nyatia. Nikatulia pale nasikilizia zile nyayo. Nikasema hapana, hebu ngoja kwanza ninyanyuke. Nafumbua jicho hivi, nakutana na mtu kwenye mlango wangu kasimama hivi, mwanaume, lakini yeye sasa nikashuka, nikamwambia hujaondoka, kumbe upo bado. Pupu, kile kitu kikapotea. He? Mtume, kumbe sio yeye. Aka hey, mama we, nikakimbia kama hivi. Aka. Nikarudi wa Tanzania kwenda kuangalia vizuri kama ndio yeye au si. Wa Tanzania hakuwa yeye. Pale pale nikasema aka, mbona yule mtu mbichi, sio kwamba nimemuona mtu sijui kivuli sijui nini nini. Yule bwana kanisimamia mlango wakati kashatoka mle ndani kitambo. Nikasema kaa, nikaenda nikaweka udhu sasa na janaba langu, Nikarudi nikaenda zangu nikakoga nikamaliza nikarudi pale nikaanza kusali pale. Nikasali, nikasali lakini question mark, nikasema hapana. Hapana hii bwana, hii mbona hii? Lakini nikampigia simu yule bwana, bwana akapokea sasa. We umo bado mundani mwangu? Akaniambia mimi nilitoka zamani, nilitoka pale saa 8. Nilikuona. What? Nilikuona mlangoni umesimama, halafu kwa mbishi mbishi unanichekea. Unasema kweli? Nakuja. Nakuja kwa maana hiyo tayari nishaanza kushtuka. Kwa hiyo naye kule kama kashapata waka. Yule bwana bup kaja pale. Na anakaa Long Island, akanambia nisubiri nakuja. Nikamsubiri mpaka afika pale. Kufika pale basi mimi tabu yangu ilikuwa moja. Alipoingia tu mle ndani mwangu, ile ndo ninamfungulia mlango tayari jamani, yani zile dawa zake na hisi. Ooh, baby. Baby akanambia huwa ananipushi kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia. Kumbe nasikia kuna dawa zinaitwa mgaragara paka ziko hapa Marekani. Dawa za mapenzi zinaitwa mgaragara paka. Hizo dawa hapa wa Marekani wakipaka, mtoto wa kike unakuwa unaingia kwenye mapenzi kama vile paka anavyokuwa anamuingia bwana vile wakitaka vile. Ziko hizo dawa za mapenzi watu wanapaka, mwanamke ukaingia ukaanza kuingia mwanamume mwilini, kumbe alinipakia nani hiyo dawa inaitwa mgaragara paka. Ziko Marekani hapa zinauzwa. Kwa Tanzania nyie si uchawi kwenu huko issue. Huku watu wanaabudu. Ndio sikilizeni hii story sasa. Ndugu yangu mgaragara paka ulimkolea yule tajiri Zedoni, menka kila nikimuona yule bwana namuingia humu. Yaani mpaka yeye ananipusha kaa. Nadhani zile dawa zilikuwa tayari zishani affect. Watanzania. Bwana akakaa kitako kwenye kiti na mimi nikakaa pale, akaniambia haya sasa ni explainie ulichokiona. Nikamuexplainia, sijui kwamba tayari mimi naoneshwa sasa na mambo ya kwetu sasa. Nimemuona ukafanyaje? Nika pray, nioneshe jinsi ulivyo pray. Angalia movie hiyo. Hey, subiri. Nikaenda pale nikaanza kumuonesha. I pray like this. I take this one, I take that one. I do this one, I go down that one. Ah, hivyo ndo unavyo pray. Yes. Ukisha pray hivyo unakuwa unasema nini wakati una pray? Nikamuonesha msahafu sasa. You see this one? I see that one. You open this one. Yes. And then I read ayat kursiyu. You understand kursiyu? I don't know about that. Okay. Let me see. Let me show you. Let me show you. Nikaanza. Kumbe anataka kuona jinsi gani ninavyomuomba Mungu mpaka nikafika nikamuona yeye pale. Bwana ananipeleleza mimi naropokwa tu. Basi akaniangalia, akaniambia swali kama ulivyoswali mpaka mwisho. Nikaswali kama nilivyoswali. Nikaripiti. Okay, hivyo ndo ninavyosali. Okay. Basi kwa heri, tutaonana baadaye. Bwana katoka. Kutoka yule bwana wa Tanzania siku 3 hapatikani kwa simu. Alipokwenda sipajui. Mimi nishapakwa mgaragara paka, nikaanza sasa. Jamani, mwanamume wangu simpati kwa simu. Na kwenda na kushanya yale mashuka, naanza kuyabusu mle chumbani. I miss you, I miss you, my jiggy jiggy baby, I miss you. Ndio ilikuwa maisha yangu, na kushanya mashuka nkiyabusu. Bibi yangu dawa ilinikolea. Bwana yule wa Tanzania. Baada ya siku 3, saa 6 usiku nimelala, simu inaita. Shuru, ndugu yangu kuipokea. Kapiga. Bwanangu kapiga, nikapokea simu. Vipi, niambie mrembo. Nakwambia, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nikaanza tena kulia wa Tanzania. I miss you. Bwana akaniambia usilie, nitakuja kesho asubuhi saa 5. Kesho unafanya kazi saa 5. Siendi kazini kesho, basi saa 5 kesho nitakuwa ndani ya nyumba yako. Bwana muda wote iko serious. Mimi sasa nilopakiwa mgaragara paka ndo nilikuwa nikigaragara na hilo penzi. Ndugu yangu saa 5 nishasafisha nyumba, nishapika, nishafanya saa 5 ndugu yangu. Bwana anakuja mpaka chai kashaekewa.
Bwana kufika kala pale, aishamaliza kula yule bwana akakaa kitako hivi. Ananiambia sasa sikiliza mrembo. Sasa nataka nikuoe. Eh? What? Nataka nikuoe. Hey, that is my dream is come true. Fuck, my dream is come true. You marry me? Yes, I wanna marry you. Hey! We! We! Jamani naolewa. Hey! Wewe, wewe nikapiga akaja na pete sasa. Narudi kwenye kiti. Boom. Watanzania bwana akaja na pete. Diamond ring niliiposti hapa Insta, nilivaa diamond ring nikakuonesheni kidole. Nikajidai mmejinunulia mwenyewe. Ha! Ndugu, nikavishwa ile pete na ule bwana akapiga goti chini, akanambia sasa ninakuvisha hii pete. Halafu leo natoka sasa hivi nikavishwa ile pete mbanja. Bwana akanambia mimi ninatoka. Nitakufuata saa 2 usiku tunakwenda kulala hotelini mimi na wewe. Na iti dress ile nyekundu uje nayo. Sawa. Katoa maagizo yote anayotaka mende nayo hotelini. Hoteli gani liko huko Manhattan. Kilichonishangaza nilipoingia pale hotelini, alivyokuwa yule bwana anapepetiwa pepetiwa na wale wafanyakazi, jamani, nilikuwa kama nimeingia na rais. Hey, this, oh, come here. Nakwambia hii, nakwambia nanyenyekewa. Hey, hey. Hui, this is all for me. Yes, baby. Let's go in our room. Ndugu yangu tukaenda zetu mpaka kwenye chumba. Kufika kwenye chumba nishavishwa pete. Bwana akatoka pale chumbani. Kanambia hiki chumba rerere, kakiangalia pale. Okay, kapiga simu reception, karere kaongea pale maneno yake, katoka. Mimi nilikuwa sijui mambo yanavyoendelea ndugu yangu. Kwa hiyo nimekaa pale hotelini nazunguka na night dress yangu jamani. Kama hivi tena nishapaki night dress tena nazunguka hivi mle chumbani nasubiri tena bwana aje. Nakwambia nazunguka, nakwambia nacheza, bwana akatoka. Bwana pap akarudi. Kurudi bwana yule akanambia haya. Tu tu tu. Twende kasi. Kuingia ndani ile bwana anaanza kunishikashika, pumzi zikaanza. Sipati pumzi hapo, bado hajanipakua hapo, pumzi zikaanza kunibana sasa. Kila nikasiwezi kuhema. Yule bwana akanambia vipi? Nikamwambia najisikia vibaya, najisikia kama pumzi zinaondoka. Yule bwana akanambia okay, lala chini, ngoja natoka. Hizo ndo time. Hey, natoka nakuja. Unakwenda wapi? Nakwenda kukununulia nini Canadian drink, alafu narudi. Naambia najisikia vibaya, naambia ndio. Nakwenda kutafuta Canadian drink, akavitaja vitu ambavyo na chai inaitwa nini sijui chai zao hapa. Bwana yule akatoka akafunga mlango. Sasa mimi uzuri wake na kijihembegi changu nako kwenda na kitabu cha Yasini kile na kwa natembea nacho vile duchu. Jamani wa Tanzania alivyotoka pale hotelini nahisi pumzi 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 pumzi, nikavua zile nguo pale, nikavua zile nguo zote, yale manguo ya mekundu yote nikayavua vua, nikajisikia kanda kupatia mashetani, nikayavua baba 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 baba, nikachukua kile kitabu sasa, nikajifunika yale mashuka ya hotelini pale, halafu nikaanza kukisoma, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Achana na ile nyingine, kuna mbili hapo hapo, bado niko hotelini hapo. Mtume we, pumzi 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 pumzi, nafungua madirisha, nikatoka nje, namuona wale wahudumu wanapita, anauliza what happened, naambia pumzi, I can't breathe. Akaniambia ingia ndani, nikaingia ndani, mle ndani, nikaingia chooni, wananiambia are you okay? Yes, I'm okay. Mara yule bwana akatokea, kutokea akaniuliza vipi, nikamwambia no no no, hapa sipawezi, sipawezi, tutoke tutoke tutoke. Nikaa kama sasa na mizuka sasa, tutoke tutoke, sipawezi, sipataki sipataki, zaki kukaa hapa, sitaki, sitaki, nataka kwenda zangu, nataka kwenda zangu, nataka kwenda zangu, sitaki, sitaki, nataka kwenda zangu. Nikatoka. Ilikuwa almanusra. Bwana katoka, movie iliungua siku ile, movie siku ile iliungua na kipete changu njwa njwa njwa, bwana kanuna njia nzima, hatuna aliyecheka pale mpaka kwake. Kwangu kanirudisha hapo, sijui hata anaishi wapi, sijui anaishi wapi. Akanirudisha kwangu.
Kunirudisha kwangu saa 7 nimerudishwa kwangu, maana pale hotelini tulienda mapema mapema. Kufika kwangu sasa, kama akili kaanza, kama kuna akili inaanza kurudi sasa, vitu kama vinaanza notification kama inasoma hivi. Nikarudi pale, naona mzima, nikaingia zangu chooni, nikakoga tena, nikachukua ile zile vile night dress nini nini nini. Kipindi chote tena night dress ilikuwa sizifui, nataka tu nizisikilie harufu ile bwana. Nikaanza sasa kujisomea somea, mara nimechukua hichi, mara nimechukua hichi. Mara hapo tena sikwambie nilikuwa nikifanya nini. Basi wa Tanzania tayari sasa kama kitu kikaje hivi kichwani. Mie how come, mbona kama niko dunia nyingine, mbona niko sawa, mbona niko I'm okay. Sasa hili ndio tatizo sasa. Nakuwa nampigia simu ile nampa taarifa, si nikampigia. Hey, vipi? Nikamwambia naona sasa hivi niko sawa, niko okay. Oh, unaona raha. Pete yako unayo kwa kidole? Nikamwambia oh, no no no, nilivua. Ibai! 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 Kwa wale wageni ambao mnaingia katika peji yangu hii, naomba nijitambulishe kwenu. Naitwa Sharifa aka Shaba. Ukipenda unaweza ukaniita Bullet. Pu, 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 pu. Kutoka PBA Pilioso Pemba, ama unaweza ukaniita Dege la Jeshi. Umaarufu wangu New York wananiita kubwa la maadui. Napigana vita, nina medali. Na medali katika vita, nina medali wa Tanzania. Na watoa wasiwasi. Kuhusu Recho Dangwa naomba nimweke pending kwa sababu Recho Dangwa ni keki, alafu nitakunywa na kahawa. Na nyinyi ambao mnakuja kuvamia kambi ya kijeshi ili taifa kubwa, mnatakiwa kwanza mkajifundishe matusi ili mje muvamie hii kambi. Mimi ndo brigedia. Mimi ndio brigedia. Halafu kwenye hayo mambo ya mambo sijui mnanitaga, mnakuja kwenye comment malaya we malaya. Sasa mimi ndio kiongozi wenu wa pa, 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 madudes. Ni aka pu, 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 pu. Yaani hapa mtanyoka tu kama rula. Mimi sigombani na fans wangu, sigombani na follow wangu. Ila mnaonekana mnatakiwa mpate PhD kabla hamjavamia kambi la kijeshi. Kwa wale ambao mnakuja na matusi yenu, mnatakiwa niwafanyie graduation. Yaani mnapokuja kutukana pa, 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 sasa kuna siku nataka niitoe comment iliyotukana vizuri, nikugonge milioni 1 alafu nikufanyie graduation, kwa sababu utakuwa umeshafuzu. Manuari hapa. Recho Dangwa kwangu ni keki tu. Kuna keki fulani huaga tunaiweka kungumanga ile. Ukila ile na kulewesha. Kwa hiyo sasa hivi sisi hapa tuna kikao chetu cha kuzungumzia haya madoni yanayokukamateni akakuchukulieni nyota, ambao mziki huo nilipita mimi kabla sijaacha ku pa, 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 pa. Kwanza starehe yangu mimi ugomvi, napenda ugomvi, napenda vita. Halafu starehe yangu ya pili mimi hapo zamani ilikuwa starehe yangu ya pili nipakiwe mkongo. Pa, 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 pa. Mshafahamu eh? Kwa hiyo hapo nyinyi watukanaji mshaelewa. Kwa hiyo nitakapoleta mada ya Recho Dangwa naachia comment ili mjimalize. Alafu pale pale na wagonga milioni milioni. Pa, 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 mtakuwa tayari mshafanya graduation. You understand me? Sharifa hapa aka Shaba. Ukipenda unaweza ukaniita Bullet. Brigadier, manuari la kijeshi. Alafu nikwambieni kitu. Hapo najitambulisha tu hapo kwanza. Nikwambieni kitu chengine. Facebook enzi hizo mimi ndo nilikuwa mwenyewe sasa. Mimi sasa hivi nimehamia Easter. Nimekuwekeni mnara huu. Umechanuka kichwani kukuonesheni ishara kwamba signal leo iko vizuri. Leo nje huko mawimbi yametulia. Kwa hiyo leo akili zipo vizuri tu. Shanifahamu eh? Watanzania, mimi ni mdengereko niliyechanganya na Uzanzibari na Upemba. Kwa hiyo mimi unaweza ukaniita Mtaimbo. Kule kwetu Pemba kuna mbwa huaga tunasema mtaimbo umeganda. Ubao wa mbwa ukikuingia ule uchomoki. Basi ndio mimi hapa. Hamwezi kunigawa, manake mimi ninaishia Chumbe. Labda munitafutie apartment yangu Chumbe pale. Kwa hiyo mimi hamwezi kunigawa. Yaani mimi ni wenu Mtanzania.